Vyanzo vya ukatili ni vingi sana. Chanzo cha kwanza cha ukatili tunaweza tukasema ni kutokuwa na elimu, na ndio maana Dr. Ndumbaro ameshawishi kwa Mheshimiwa Rais akasema kuna haja ya viongozi wangu, kamati ya utekelezaji, kupata haya mafunzo, ili kama kuna gepo la mtu ambaye hana elimu kuhusiana na masuala ya kisheria, akishapata elimu inakuwa rahisi yeye mwenyewe, hata kama ikiwa ameshuhudia ukatili, inakuwa rahisi pia kuelimisha umma, lakini pia hata namna ya kupambana na lile swala ili jamii iweze kuwa na amani. Kwa chanzo cha kwanza tunasema ni nini? Ukosefu wa elimu au upungufu wa elimu. Kwa tunatarajia hii leo mlipopata hii elimu ya mambo mbalimbali, utawala bora, lakini pia masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini pia masuala ya uraia, nyinyi ndio muwe chachu, nyinyi ndio muwe chanzo cha huko ambako mnaishi na wale ambao mnawaongoza kukemea hili swala, kwa sababu mtoto wa mwenzako pia ni wako, si ndio? Na wanasema kwamba kuna msemo wanasema kwamba chizi anachekesha ikiwa atokei kwenu, si mnakubaliana? Yaani ule chizi ambaye mnamuona mtaani unaweza kumcheka, anachekesha ikiwa atokei kwenu. Kwa hata mtoto ambaye anafanyiwa ukatili, inawezekana ukaona jambo la kawaida kwa kuwa sio wako, lakini ikiwa wako lazima utahuzunika au utasononeka. Ni kweli au si kweli?